Kwa moja hapa ninamwona shekhe wa madrasa ameikaa na wanafunzi wake. Sheikh, salamu alaikum.
Waalaikum salam wa barakatuh.
Habari zenu shekhe, hamjambo?
Sijambo kabisa.
Naona ameikaa na vijana, mko mnawapa dawa kidogo kidogo. Shekhe, sisi tulikuwa tuko na swali. Tunasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na mwanamke mmoja hivi mzuri ambaye alikuwa anampenda katika watoto zake. Jina lake nani?
Mwanamke alikuwa anampenda.
Katika binti zake.
Ngoja nimkumbuke. Ashura.
Ashura. La, nafikiri shekhe wa madrasa na vijana wake anatuambia miongoni mwa binti ambazo alikuwa anapenda binti zake alikuwa anaitwa Ashura. Hasa sijui nimuulize nani hapa. Kijana njoo, njoo kidogo kijana, njoo nijibie kidogo. Njoo, njoo kidogo hapa, njoo wewe. Eti mtoto, kuna mtoto wa mtume alikuwa anaitwa jina lake Ashura. Kuna mtoto wa mtume alikuwa jina lake Ashura.
Hapana.
Alikuwa jina lake nani?
Hmm?
Alikuwa jina lake nani?
Nani? Bi Mariam.
Mtoto wa mtume alikuwa jina lake Bi Mariam. Naam, tunashukuru sana, ubarikiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnavyotuona mimi naitwa Ustadh Musa, ni kwamba niko katika media Ustadh Moussa TV. Tunakutangazieni ya kwamba tuko tena katika kipindi chetu, tumekwenda kuwatembelea wadada wa Kiislamu, tunaona wamekaa kijiweni. Dada, asalamu alaikum. Habari zako dada?
Nzuri.
Naona uko Muislamu. Jina lako nani baba? Si hapa tuko katika media Ustadh Moussa TV. Wewe jina lako nani?
Mariamu.
Mariamu. Mashallah. Naona wewe ni Muislamu. Na hapa pembezoni yako naona kuna msikiti hapa. Mariamu, unakuwa una swali dada? Unasali mara ngapi kwa siku? Ah, dada, usiniangushe dada. Mara ngapi dada?
Mara tano.
Mara tano. Asante sana dada, Mungu akubariki. Alafu sala ya saa 6 mnasali rakaa ngapi dada? Ah, dada.
Raka tatu.
Rakaa tatu eh? Asante, asante sana. Asante, tunashukuru sana dada. Mungu akubariki. Asante kwa hilo. Asante, naona unasali rakaa tatu. Ni kwamba tunaona wengine wanapita hapa kama mnavyoona, hakuwa mwenyewe Mariamu, hakuwa mwenyewe, lakini alikuwa yuko na ndugu yake ambaye yuko hapa. Dada, wewe jina lako nani?
Mariamu.
Wote ni wa Mariamu. Sawa, naona Mariamu amevaa kikomo cha Kongo. Asante. Dada Mariamu, nasikia wewe ni Muislamu, si kweli?
Naam.
Ni kweli wewe ni Muislamu Mariamu, tuambie tu ukweli. Kuna mtu alikuwa jina lake Mariamu akawazaa watoto watatu, umoja jina lake Musa, mwingine Haruna, mwingine aliyemzaa jina lake nani?
Mariam amemzaa Nabii Isa.
Alizaa Mariamu, tunajua anazaa watoto watatu, umoja Musa, mwingine Haruna, mwingine nani?
Isa.
Aha, watoto wake watatu walikuwa ni Musa, Haruna na nani?
Na Isa.
Asante sana Mariamu, Mungu akubariki kwa hilo. Sawa eh? Haya, ubarikiwe. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana vipi? Ujambo kaka?
Sijambo.
Naona wewe ni Muislamu. Niambie kijana, wewe sawa na Uislamu wako kabisa kabisa, umefika madrasa?
Nimefika.
Aha, niambie, nasikia kuna kiongozi wa umma alikuwa anaitwa kwa jina la Uthman, unamjua?
Uthman. Namjua.
Unamjua? Alikuwa ni Uthman babake na nani au mume wa nani au Uthman bin nani?
Moto.
Ah, subhanallah, nasema moto. Dada wewe unamjua? Aya, tunakuja tunaona kwa Huseni dogo eh. Ah, sasa Huseni, nasikia Waislamu ni ukweli wanakuwa na sikukuu moja ambayo wanaipenda kati ya Noeli na Bonane. Inakuwa sikukuu moja gani nzuri?
Hamna kati ya zote.
Kati ya Noeli na Bonane hawapendi hata moja. Sasa Waislamu wanapenda sikukuu gani?
Ya Idi na Ijumaa.
La Idi na Ijumaa ndio wanakuwa wanasherehekea. Ah, asante sana. Alafu tuna nyuma ya kamera tutazame, tuko na cameraman wetu ambaye anaitwa Rama J, tukiwa hapa pamoja na msaidizi wake ambaye mnamuona anaitwa Mpemba. Kijana wewe nakuona uko Muislamu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Sasa kijana, sawa na Uislamu wako. Nasikia palikuwa kidume wa Allah alivyopita hapa ulimwenguni, huyo kidume aliwatoa wana wa Israeli, anawatoa Masri, anawapeleka Kanaani kuwavusha bahari nyekundu. Alikuwa jina lake nani?
Musa.
Nani?
Musa.
Anaitwa Musa huyo kidume. Tena huyu Musa nasikia alioaga wanawake watatu. Unaweza kutuambia hata mmoja?
Ah, kwa kweli hilo nitakuwa nakudanganya kwa kweli.
Ukisema utakuwa umedanganya unamaanisha nini?
Na maana sina kumbukumbu za kiharaka, ina maana sisemi vitu vyenyewe, elimu sina nayo. Kwa kweli nitakuwa nakudanganya.
Ah, elimu hauna. Lakini nasikia zama za Yusufu walivyomchukua Yusufu wanataka kumweka gerezani, kulikuwa mtoto mmoja ambaye aliongea kama vile kumtetea. Huyo mtoto alikuwa jina lake nani?
Ah, nitakuwa kudanganya kweli hapa.
Lakini huyo mtoto nafikiri unamsikiaga.
Huyo mtoto kwa kweli namsikiaga, lakini jina nitakuwa nakudanganya.
Okay, kama hukumbuki jina, lakini alikuwa ni mtoto wa nani?
Mtoto mwana alikuwa anamtetea Yusuf.
Ehe, jina lake limekosekana. Basi mzazi wake hata mmoja.
Ya akhi, wallahi nitakuwa kudanganya hapo. Wenyewe nakumbuka tu katika kisa cha Nabii Yusuf majina, naweza nikasema pako Bi Zuleiha, mke wake Asnati, na wale makuhani na watoto wake na baba yake Nabii Yakub, Nabii Yakub.
Ndiyo. Vizuri. Ndiyo. Babake ya nani? Tunasema pale katika gereza pale kwenye ikulu pale ya mfalme.
Nitakuwa kudanganya kweli, sikumbuki.
Haya, asante sana.